Mambo vipi, inakuaje kama kawa? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na leo kutoka Kings Music niko na Tommy Flavor, lakini pia Kenny ama unaweza kumuita Kenny Guitar. Huyu amekuwa na familia hii ya Kings kwa muda mrefu sana na interview nyingi sana za wasanii wa Kings ambazo zimefanyika hapa. Amekuja mara kadhaa, kwa hiyo inawezekana pengine Kenny sio mtu mgeni sana kwenye macho yako, though sio kuwa anaonekana sana kama ambavyo kina Tommy wanaonekana na vitu vingine. Wazee, inakuwaje?
Shwari.
Poa sana.
Heri.
Heavy kabisa.
Heri kabisa.
Kabla sijaanza na Tommy, Kenny, ni kwamba unapiga tu gitaa Kings, I mean, kwenye kazi zao ama kuna kingine ambacho unakifanya Kings Music?
Pia nahusika na maandalizi ya nyimbo, uandaaji.
Okay. Okay. Kwa hiyo nikikuintroduce hapa sio tu kama guitarist, inabidi tukupe vyeo vingine ambavyo unastahili pia.
Lakini by professional guitarist, lakini kuna vitu, unajua kuna vitu vingine ni extra ambavyo mtu unakuwa unajiongeza unafanya kwa sababu ni muda mrefu nipo katika industry ya studio na vitu kama hivyo, mtu unakuwa unaelewa nini kinafanyika, nini kinachotakiwa kifanyike.
Okay. Yeah. Okay. Bwana, kwanza heri ya mwaka mpya, manake mimi na nyie tunakutana ndo kwa mara ya kwanza 2022.
Kitambo sana kweli. Sure.
Last year Tommy sijui hata sikumbuki ni mwezi wangapi tumekutana. Kenny pia sijui ilikuwa ni nani alikuja hapa
Of course.
Yeah.
muda mrefu kidogo.
Muda mrefu sana.
Yeah, sure.
Mwaka umeanzaje kwenu?
Tunashukuru Mungu kama hivyo umeanza vizuri.
Yeah.
Tunapambana, tunazidi kufanya vitu vikubwa. Yeah. Kama unavyotuona.
Okay. Wengine wanasema Januari kidogo imekuwa, of course Januari zote waga zinakuwa ni tough kidogo. Hizi kwenu zimekaje?
Sijui mi kwangu naona ni kawaida, labda kwa kaka Kenny.
Iko heri kabisa, iko
Iko heri.
Yeah.
heri sana ya.
Okay.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, safi. Lakini ndio hivyo, Tommy leo amekuja hapa na kazi zake mbili ambazo amezitoa, nasema ni double release. Kuna Kidogo pamoja na Lay Down, au sio?
Yeah, sure.
Tutazungumza kuhusiana na hizo kazi, lakini kwanza tuanze na kwako Tommy, kwa sababu nakumbuka umeahidi sana mashabiki zako kuhusu album na nini. Kapita kipindi kirefu sana hapo katikati tukadhani itatoka lakini haikuweza kufanikiwa. Hebu tujibu kwanza haya maswali ya album kabla tujaanza kuzungumza kuhusu kazi mpya.
Album ipo inakuja, lakini unajua sisi tunatokea record label moja na brother Alikiba. Kwa hiyo alitoa albamu yake na kama ulivyoona King sote tulikuwa tuna support.
Yeah.
So ingekuwa distraction. Hata unaona kuna wakati nilitoa Jaja, lakini wote tukabidi kwa sababu album ni kubwa, ikabidi wote tu focus na album.
Yeah. Concentration iwe kwenye album.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi brother ametupa nafasi, kwa hiyo ni wakati wetu, watu watategemea vitu vingi na wategemee kazi nyingi, project nyingi zinakuja mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusu album ya Alikiba Only One King, kwa sababu hata wewe siku ya uzinduzi ulikuwepo, sio?
Yeah.
Nakumbuka mimi ni miongoni mwa watu ambao niliwaambia watu siku ile album wakati na tunasikiliza zile ngoma nikasema Utu kwangu mimi ndo hit song.
Yeah, sure.
Na ndo kimetokea hicho.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwa selection yako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa naipenda sana Niteke.
Niteke.
Yeah.
Of course Niteke iliwashika wengi, lakini kwangu mimi Utu naweza kusema ilinishika sana kwa mara ya kwanza naisikia na nini, lakini ndio hivyo, ndio wimbo ambao unaongoza sasa hivi kwa maana audios, kuwa na views nyingi na nini, na ni wimbo ambao pengine umesikilizwa sana, au sio?
Yeah. Yeah, sana. Yeah. Sana sana, of course.
Yeah. Kwa hiyo ni mafanikio. Inawapa picha gani of course kwa Ali album yake imefanikiwa na nyinyi sasa hivi ndio mnakuja na kazi zenu mpya. Mnaona kama mna deni kidogo la kuweza kuchange upepo kutoka Kings?
Hapana, kwa sababu mimi naamini tunachokifanya kinakuwa kinalingana na msanii mwenyewe husika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Ali nafikiri alikuwa ana deserve kufanya kitu kikubwa kama kile kwa mashabiki zake. Kwa hiyo hata mimi pia kwenye ukubwa wangu nimejipanga kwa kiasi cha kwamba naamini nitachokuja kukitoa basi ndo mashabiki walikuwa wanastahili. Kwa hiyo nafikiri kila mtu yuko na utofauti wake na kila mtu yuko na uwezo tofauti.
Okay.
So nafikiri mashabiki watapata vitu tofauti. Yeah.
Ulitoa Jaja kama ambavyo unasema.
Yeah.
Sasa hivi umekuja umetoa ngoma mbili mfululizo, Kidogo na Lay Down.
Yeah.
Kwa nini zimekuwa double release? Umekuja na hizi mbili za mfululizo.
Nimekuja mbili mfululizo kwa sababu nafikiri niliahidi mwisho wa mwaka kwamba nitatoa kazi, lakini sikutoa kutokana na maandalizi ya uongozi na utoaji wa kazi, kwa sababu ni lazima uongozi wanaangaliaga target kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo tumetoa hizi project mbili, nilitaka nitoe zaidi ya mbili, nilitakiwa ziwe hata tano, lakini kutokana na timing za utoaji wa kazi tumeanza na hizi mbili, na watu wategemee zaidi ya hizi kwa sababu ni muda mrefu nimeahidi mashabiki zangu.
Yeah.
Yeah.
Unajua unafanya kazi zaidi ya moja kama msanii, kwa maana ya kuimba, unaandika pia, lakini kwenye masuala ya production unafanya pia na nini.
Yeah.
Sometimes pengine umekuwa unahitajika sana kuplay part is either kusaidia kidogo mawazo kwenye production, uandishi na vitu vingine. Unajikuta kidogo hata wewe mwenyewe kubeba kazi zako inakuwa ni mtihani, ama imekuwaje? Kwa hiyo challenge hiyo?
Hayo challenge sana kwa sababu mimi kwenye timu yangu mimi nafanya kazi na timu.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyoona hapa niko na Kenny natembea naye. Kwa hiyo Kenny naye ana mawazo yake. Hata kama nafanya kazi kwa upande mwingine, lakini tunakuwa tunategemeana kimawazo.
Okay.
Kwa hiyo akili zinakuwa bado ziko fresh na tunapata mawazo mengi katika kazi zetu. Yeah.
Tuanze na Jaja, lakini hizi ngoma zote mbili umeandika mwenyewe na I mean kwenye uandishi ni fully mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Okay.
Jaja unazungumzia project za sasa hivi.
Yes.
Yeah, sasa hivi kidogo niliandika miaka 3 nyuma. Lakini Lay Down nilirekodi wakati nimeenda Nairobi na Yogo. Yeah, mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Tuzungumze kuhusu Yogo. Umemtaja Yogo kwa sababu amefanya maajabu sana mwaka jana kwenye album, lakini pia ameshiriki kwenye kazi zingine za kwenu pia na wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Yogo ni mtu namna gani as a producer kwako wewe?
Ni mtu cool ambaye anapenda anachokifanya, anajituma na ni mtu ambaye mwenye vision kubwa katika industry yetu ya Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo tutarajie mengi kutoka kwake, tumsapoti na tuzidi kumwombea heri katika safari yake, yeah. Lakini ana ndoto kubwa sana katika Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Ni mtu ambaye ukiwa unafanya naye kazi unajisikiaje? Unajua ukiwa unajua vitu sometimes wanasema kuna kumfundisha vitu mtu ambaye anajua inakuwa ni mtihani. Kwa mfano, wewe unafanya production pia, sio? Kudili, Yogo nataka kujua anadili vipi na mtu kama Tommy ambaye anajua vitu vingi kuhusu production.
Tunakuaga, unajua watu mkiwa mnajua ukweli kuhusu kitu, ukweli upo, uwaga upingiki.
Yeah.
Kwa mfano hata mimi kwenye kuimba naweza nikarekodi kitu lakini Kenny akaja kunisaisha kwamba Tommy, hichi kitu ungeimba hivi kingekuwa kizuri. Kwa hiyo sitaki nijaji mawazo ya Kenny kwamba na kwa sababu Kenny labda anisaidiagi sana kwenye kuandika basi niseme mimi niko sahihi.
Yeah.
Hapana. Nitamheshimu kutokana na anajua atachoniambia, nitalinganisha, je, hichi kitu kina ukweli? Kina ukweli. Kwa sababu ni ukweli, ni ukweli tu.
Okay.
So hata Yogo pia tunafanya naye kazi ni hivyo hivyo. Tukiwa pamoja, kama kitu ni kizuri wote tunakubaliana hichi kitu ni kizuri.
Okay.
Kama kitu sio kizuri basi wote tutasema hichi kitu sio kizuri.
Okay.
Yaani akijipingia, akijitofautisha na ukweli ya.
Okay. Kenny, huwa unakuwepo kwenye sessions ambazo zinafanyika mara nyingi za wasanii wa Kings Studio na nini? Unahudhuria sana?
Mara zote.
Kwa wanaokutazama, labda kuna kazi ambazo zishatoka na mkono wako umeshiriki katika kucheza gitaa, labda unaweza kutukumbusha
Nyingi sana.
Nyingi. Nafikiri karibia almost zote.
haraka haraka ambazo unaweza kuzitaja. Okay.
Almost zote. Albamu ya Ali yote, kazi za Tommy kadhaa, lakini almost zote, kwa sababu ni kama sijapiga ni mbili tatu, labda tu kwa sababu ya ubize na hapa na pale nini.
Okay. Okay.
Ya, lakini almost zote.
Okay.
Na hata kwenye albamu yangu pia watarajie nyingi sana.
Kuna unyama mwingi kafanya Kenny humo ndani.
Yeah.
Nimeona pia maanake hata safari pia mmekuwa mnasafiri naye na nini.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema Kenny anaikamilisha timu ya Kings. Inaonekana iko kamili, au sio?
Yeah, kabisa. Mwanafamilia kabisa.
Hebu tuzungumze kwako Kenny. Ali, kwako wewe, of course timu ya Kings, familia ya Kings imekuwa ya namna gani kwako kikazi?
Wamekuwa ni watu ambao kiukweli wamekuwa ni wa tofauti, ambapo sijawahi mi toka nimeanza kufanya hizi shughuli zangu za mziki, gita hapa na pale, kiukweli namna ambavyo nakuwa comfortable nikifanya kazi na timu ya familia yangu ya Kings Music ni tofauti na nilivyokuwa nikifanya na watu wengine.
Yeah. Okay.
Yes, nakuwa very comfortable kwanza ki physically, hata kwa namna ambavyo naweza nika express, nikatoa mawazo kwa namna ambavyo kitu ambacho nakiona kwa mapana yangu, namna ambavyo wanalichukua kama lilivyo na namna ambavyo wanalifanyia kazi ni tofauti na ambavyo sehemu nyingine nilikuwa nikifanya.
Okay.
Yes, so yani namna ambavyo mimi nawatazamia ni katika engo ya tofauti kwa namna ambavyo wao wanaonyesha mapokeo kwangu kwa vitu ambavyo navifanya.
Yeah. Ni watu ambao wamekuwa huru kupokea unachokishauri pia.
Yes.
Okay. Before Kings hivi ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafanya watu tofauti tofauti, ambao ni wasanii tu wa tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Nilikuwa nafanya kina Juxi before, nilikuwa nafanya na kina of course mpaka kesho tunakuwa na gusia gusia nafanya nao kazi tofauti tofauti, lakini nilikuwa na base sana kwao kuliko huku, kwa sababu nilikuwa siko official bado.
Okay. Okay, okay.
Yes, so mpaka pale nilipokuja kuingia ndo nikawa sasa nafanya kazi za huku tofauti, yeah, nyingi tofauti na za nje.
Nice.
Tommy, kumekuwa kidogo kuna shida ya baadhi ya wasanii, especially nyinyi ambao mpo kwenye lebo kubwa zinazofahamika, kufanya kazi na producers wengine ambao labda inaonekana wameshazoea maybe kufanya kazi na lebo fulani, na lebo hiyo pengine na lebo yenu hazina maelewano mazuri na nini. Kwa wewe hii unaona kama ni challenge kubwa sana ama unaichukuaje?
Naona ni challenge, lakini mimi na unavyoelewa mziki, mziki ni kitu fulani ambacho kinahitaji amani sana katika kukitengeneza au katika kukiwekea thamani.
Yeah.
Inabidi kuona kitu ambacho kuna chemistry fulani ya amani ambayo inakutawala.
Yeah.
Ndio unaweza kuanzia watu wanaokuzunguka, watu wanaofanya nao kazi, mpaka usalama wa ile kazi unaofanya nao.
Kazi.
Kwa hiyo ukizingatia labda producer na kufanya kazi sehemu mbili, unaweza kukuta si kama hutaki kufanya naye kazi, na si kama labda una ugomvi naye au labda ni tatizo au ni dhambi.
Yeah.
Hapana, lakini unaangalia ule uhuru wako wa amani kwamba nikifanya na mtu fulani nakuwa na amani zaidi, au nikifanya na mtu fulani nakuwa na amani zaidi.
Okay.
Yeah, nafikiri hata hizo record label zingine pia kubwa zinaangalia hivyo vitu, au wasanii wengine ambao wanafanya hivyo kazi wanaangalia producer gani ambaye nikifanya naye, na anaweza si sababu ya, kwa sababu kuna tukiatoa maproducer ambao wanafanya kazi na record label kubwa hizi za Bongo, kuna maproducer wengine ambao hawafanyi kazi na bado ni wakali.
Yeah.
Lakini nafikiri ndio tunarudi pale pale, mtu anaangalia chemistry kwamba mtu fulani mimi nikifanya naye inakuwa tuna click yani, yeah.
Okay. Zinaenda. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, nafikiri hicho ndo kina matter zaidi.
Okay, umezungumza point ya muhimu sana hapo kwamba sometimes haya masuala ya utofauti kidogo haya make sense na nini.
Yeah.
Picha ya Alikiba na Harmonize kwa kweli ilikuwa na tafsiri gani?
Si haikunipa mshtuko sana au haikunipa niliona tu ni kitu cha kawaida kwa sababu wote ni wasanii.
Yeah.
Yeah, na of course wasanii ni binadamu, tunakutana.
Yeah.
Yeah, mwisho wa siku tunaongea, tuna hivyo yani.
Okay.
Mwisho wa siku ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo sisi sikuona utofauti kwenye kukutana kwao, yeah.
Sure. Okay. Na of course Tommy, tunaongea sana mimi na wewe, tumeshazungumza mara nyingi sana na nini.
Yeah.
Sometimes kuna wengine ambao wamekuwa wanaona kama matabaka haya sometimes yana faida kwenye biashara, muda mwingine ndio hivyo inakuwa ni challenge, changamoto, especially kwa nyinyi wasanii ambao unajua mnajulikana kabisa, Tommy bwana ni Kings Music na nini. Kwako wewe unaiona kama ni fact ambayo inaweza kaa inaumiza biashara kwa namna moja ama nyingine?
Mimi si of course inaharibu biashara sometimes, lakini nafikiri inahitaji uelewa, kwa sababu huyo mtu ambaye ana mpaka anafikiria hivyo, na inabidi pia uelewa wake awe na uelewa kuhusu wewe, kwa sababu hata mnafikiri hata nyie pia mnafanya kazi na sisi, mnafanya kazi na record label zingine.
Yeah. Yes, of course.
Yeah, lakini the way mnavyotuelewa sisi wasanii wa record label zingine ndio maana tunafanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo inategemea pia na uelewa wa mtu anavyokuchukulia.
Okay.
Lakini kama mtu hana shida na wewe, mimi sina shida na mtu yote. Yeah, sina shida na mtu yote, ila wa record label yote ya msanii yoyote, niko peace nao na nafurahia wanachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi bado unaandikia wasanii wengine nje ya Kings ikitokea pengine wanakuhitaji kuandika?
Sasa hivi sifanyi hizo sana. Yaani sifanyi, labda ije dili nono sana yani.
Okay, sasa hivi kibunda kidogo kizingatiwe.
Yaani kibunda kikubwa, yani kibunda kikubwa, yani project ya kwenda unaona sasa ndio unaweza kufanya.
Okay, yeah.
Lakini sasa hivi nimeconcentrate sana na career yangu sana. Yeah.
Umekuwa na experience ya kuandikia wasanii na of course tunafahamu kuna wengine ambao walishaandikiwa mpaka leo na bado wakashindwa kuthamini kile ambacho umewafanyia, mbali na kwamba umewatengenezea hit songs.
Yeah.
Unaweza kumshauri nini mtu ambaye sasa hivi ni yupo kule, yani mwandishi tu wa nyimbo, kwa experience yako ndogo?
Aji kama ni mwandishi, unajua sasa hivi kumekuwa na kuna waandishi alafu kuna wasanii.
Yeah.
Kuna mwingine anataka kuwa mwandishi na kuna mwingine anataka kuwa, yeah.
Ni mwandishi msanii.
Asijui ni muelezee yupi.
Okay, in general mwandishi msanii hapa tunamzungumzia.
Ajipambanie mwenyewe.
Okay.
Nafikiri ni vizuri zaidi ajipambanie mwenyewe na amini katika anachokifanya, atafika mbali. Yeah, system ya kulipa kidogo bado hapa Bongo mtia haito, labda kama anatafuta jina au anatafuta connection itamsaidia, lakini kama anatafuta pesa, sidhani kama hii biashara inafanikisha hapa kwa Tanzania sana.
Mtihani. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Mwaka jana Mario aliandika of course kwenye page yake kwamba ingekuwa kuna tuzo zinatolewa Bongo. Najua hiyo ni post ilikuwa maarufu sana, inawezekana hata uliiona. Akajipa pale vipengele ambavyo alikuwa anastahili na nini, wimbo bora, msanii bora wa mwaka na nini. Sitaki kuzungumzia, I mean sitaki kukutia kwenye swali la kwamba unadhani alikuwa anastahili ama hastahili. Kwa wewe ungepewa hiyo nafasi, nani unafikiri kwa mwaka jana 2021 2022 alikuwa anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora Bongo Flava?
Alikiba.
Okay. Wimbo bora?
Utu.
Utu. Okay, nice. Nilikuwa nataka kujua tu hilo kutoka kwako. Sawa, turudi kwenye maswali ya album.
Yeah.
Umezungumza kwamba sasa hivi tutakuja baadaye, of course tutazungumza zaidi kuhusu nyimbo mbili. Album unasema kwamba inakuja, itatoka. Ni mwaka huu ama ni lini Tommy inakuja?
Mwaka huu mwanzoni ya.
Okay. Una mwezi rasmi?
Hiyo nitasema very soon. Lakini mwanzoni mwaka huu.
Okay.
Katikati hatufiki.
Okay. Tutegemee kupata hizi video za ngoma hizi mbili
Yeah, tutegemee kupata hizo na kuna project nyingine.
Very, very soon.
very soon.
Yeah, kuna project nyingine kubwa nayo inakuja very soon.
Okay.
Yeah.
Kwa maana ya collab ama ni
Hiyo nafikiri nitapiga hiyo collab.
Okay. Okay. Ushafanya international collab tayari mtu kama Khaligraph na nini?
Yeah, hiyo. Yeah, hiyo nayo pia ni international collab.
Okay. Ni nchi gani labda?
Hiyo. Surprise, yeah, surprise, lakini watu wawe tayari.
Sawa.
Yeah.
Kuna kipindi mmesafiri na Alikiba, mlienda nadhani hata South Africa pia ulikuwepo eh?
Yeah.
Mkaenda Nigeria pia.
Nigeria sikuenda.
Nigeria ukwenda. Kipindi kile cha South Africa Alikiba alikuwa anakamilisha albamu yake nafikiri. Ulipata nafasi pia kurekodi kazi zako na I mean kipindi hicho?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, kipindi hicho nilipata nafasi kurekodi kazi ambazo zipo kwenye album. Yeah. Na pia kuna project zingine ambazo nijaribu kufanya kushoot. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi kutoka kwenye Heir to the Throne. Yeah.
Okay. Na mashabiki ambao kwa sababu nimekutana na hizo comments, Tommy anatuahidi hiki lakini hakitimii.
Yeah.
Kuhusu album hapo tupigie mstari kwanza. Unawaaminisha nini ama unawaambia nini hawa mashabiki ambao wana hamu kubwa sana kumsikia Tommy anatoa album yake ya kwanza chini ya Kings?
Nawaaminisha kama hivi nimeanza na project mbili.
Mbili.
Yeah, mpigo.
Okay. Jina la album limebadilika ama lile lile?
Lile lile.
Okay. Sawa. Bwana anaitwa Tommy Flavour. Baadaye tutakuja kusikia kwa sababu tuko na Kenny hapa tuchezee. Nadhani utazimba zote hapa kidogo pamoja na ama na Lay Down.
Yeah, na lay down, yeah. Yeah.
Au sio atazipiga Kenny live kabisa hapa.
No problem. Yeah, na guitar. Live up.
Game imekuwa kidogo ina mwendo kasi na of course ni miaka kadhaa tumeshuhudia hivyo watu wakifanya kazi back to back na nini. Ili uweze kumaintain lazima uweze kukimbizana nao na nini. Lakini Tommy of course kwa unachokifanya wewe ni mkali au sio? Hakuna asiyefahamu hilo. Umekuwa ukitoa kazi mapokeo yanakuwa makubwa na nini. Unajifunza nini ama kadri siku zinavyozidi kuendelea ukiona upinzani unazidi kuwa mkubwa sana, afu kuna wasanii wengine wapya wanaingia, mfano mzuri kuna Lord Music amefanya vizuri sana na wimbo wake mmoja tu. Kwako hii inakupa somo gani?
Kwangu mimi sidhani kama inanipa somo kubwa sana kutoka kwa watu wengine, kwa sababu najua mziki unahitaji watu.
Yeah.
Na hata kama wewe msanii mzuri vipi, hauonekani msanii mzuri ukiwa peke yako. Ni lazima wasanii wengine wazuri wawepo ili uweze kuchujika, uzuri wako uonekane, au hiyo thamani yako ukubwa wake uonekane, kwa sababu inapambanishwa na vitu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninavyoona wasanii wengine wanakuja na wanafanya vizuri, najisikia vizuri na napenda wanachokifanya pia, kwa sababu nikiona kuna nyimbo kali imehit na mimi nikikaa ndani najua ni kitu gani cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo inanipa changamoto, lakini pia inanipa hamasa ya kuendelea kufanya Bongo Flava zaidi. Kwa hiyo nafurahia hiyo challenge au hivyo vipaji vipya vinavyokuja vingine, kwa sababu wote ni generation yetu hii moja.
Yeah.
Yeah, na ukizingatia sasa hivi mziki umebadilika. Kwa hiyo watu wanataka kusikia kazi na nini na nini. Kwa hiyo ni vizuri kutoa kazi na ni vizuri wasanii wengi wapya kuwepo katika industry.
Okay.
Yeah, kwa ajili ya kubadilisha game kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Wanasema challenge ni muhimu. Unajua competition kidogo inakuwa na make sense.
Yeah, challenge ni muhimu. Yeah, ni nzuri sana. Yeah.
Kuna kipindi ulipunguza post zako zote IG. Kwa nini?
Basi tu katika kufanya utofauti, kwa sababu kila siku unakuwa. Yeah, hata iPhone 13 imekuja, kuna iPhone 14, yeah.
Kuna 14 inatoka tena.
Kwa kila siku watu wana upgrade na inabidi wa upgrade.
Okay. Sawa, tupige basi kidogo pamoja na Lay Down alafu story kidogo vitaendelea.
Sawa.
Oh yeah, yeah. Oh no, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Wameshashika mo, yeah, utawatoa roho kwako singo kingo, oh, una bless ya do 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 ki piki piki shika shika weka kiki kwa mvuto weka tiki nikuweke mpaka dipi, oh, ah, oh tena ah, siridhiki bado, yeah. Unanibariki upendo ile dabo dabo, wabugie vidonge wameze na sitamo, achana na stori anazongea eti muda na kupotezea, ningoje ma kidogo kidogo kidogo, uko na mimi nami kidogo kidogo kidogo.
Whoa.
Sim. Me got you, got you mama, me got you, got you girl, me got you, got you mama, me got you, got you, oh toto. Nakuita namba moko, kopa yetu logo no no, kama zali embe dodo, switi kama oh, ah, oh tena ah, silidhiki bado, unanibariki upendo ile dabo dabo, eh. Wabukie vidonge wameze na sitamo, achana na stori anazongea eti muda na kupotezea, ningoje ma kidogo kidogo kidogo, uko na mimi nami kidogo kidogo kidogo.
Whoa.
Me got you, got you mama, me got you, got you girl, me got you, got you mama. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Bwana, mafundi wawili wamekutana hapa, Tommy Flavor na Kenny Guitar. Unaosikiliza huo unyama live kabisa, show ya bure.
Yeah, man.
Hujalipia hata 100, au sio? Tuanze to lay down.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah. Oh, Sintokudharau, kudharau, sintokudharau, kudharau. Sasa kumia sao, sasa kumia sao. Mwisho kuanzia leo kulia, mwisho leo kupigwa kibao. Kuaibishwa kwenye mitandao, this time imekula kwao. Nitazishangaza fikra zako, tajituma. Mabamix ucheshi ndani huruma, nikuridhishe za chumbani zote huduma. Oh, sikusimulia hadithi habibti. Oh lay down, oh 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 lay down, oh lay down, oh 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 lay down, lay down on my shoulder baby. Oh lay down, oh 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 lay down, oh lay down, oh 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 lay down, oh lay down, oh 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 lay down, lay down on my shoulder baby. Oh lay down. Usinibutue butu, penzi chuma ukanijazia kutu, shamua kuwachaga utukutu, so don't change me girl, yeah, yeah. I love the way you are, kimodo hapo nyuma una supu, na jungu kuu haliwezi kuwa tupu, ndo nyama kabisa, mina kufa kabisa, damn, yeah. Nitazishangaza fikra zako, tajituma, mahaba mixa ucheshi ndani huruma, nikuridhishe za chumbani zote huduma.
Wow.
Oh, sikusimulia hadithi habibti. Oh lay down, oh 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 lay down, oh lay down, oh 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 lay down, lay down my shoulder baby. Oh lay down, oh oh lay down, oh lay down, lay down, lay down, oh lay down, lay down, yeah. Oh oh eh eh, say oh oh, B I A A, baby oh oh, me I A A, oh oh.
Yeah. Whoa. Hey.
Oh lay down, Lay down, oh lay down, oh, oh lay down, lay down my shoulder baby, oh lay down, yeah.
Lay down. That's right. Lay Down, Tommy Flavor yuko na Kenny Guitar. So tuseme featuring Kenny Guitar leo live kupitia SNS, au sio?
You already know.
Eh bwana, noma sana mwanangu. Tommy, unafahamu mimi namna ambavyo nakubali talent yako.
Yeah.
Nimekuwa nakwambia mara nyingi na ni wazi.
Yeah.
Kinaonekana unachokifanya.
Sure kabisa.
Since way back, nakumbuka of course tumefahamiana muda mrefu sana. Na bado ni Tommy yule yule, maintain hiyo ubora wako na vitu vingine na nini.
Yeah.
So what's next? Tumetoa hizi project mbili, album unasema itatoka mwanzoni mwa mwaka. Nini kinafuata ama ndo baada ya hizi project direct kwenye album?
Yeah. Hapa tunatoa back to back.
Okay.
Kama nilivyosema kuna project nyingine inakuja very soon, kwa hiyo inakuwa back to back.
Okay.
Album tunai drop hapo baada ya hizo back to back.
Okay. Sasa.
Lakini very soon kwa sababu vitu vingine ngoja nikae kimya, sije nikamwaga ubuyu bure.
Lebo haijaruhusu useme bwana. Vitu vingine bado viko.
Sije nikamwaga ubuyu, yeah, lakini watu tegemee makubwa. Yaani ukimya wao, waamini ukimya wangu sitawa disappoint.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Una mashabiki ambao wanaweza kusema wako loyal sana, wanasubiri siku zote, pengine watakusubiri no matter what. Watakusema utatoa lini basi watasubiri kwa sababu ya talent na uwezo wako.
Yeah.
I mean, uwezo kiujumla ambao ulionao.
Yeah, sure.
Yes. Kenny, chochote kile kwa mashabiki wa Kings na ambao wanafuatilia kazi zako, wengine wanasikia magitaa na charazo tu, basi leo unyama unatoka kwa huyu jamaa kwenye ngoma nyingi ambazo unazisikia especially kutoka Kings, au sio?
Yes.
Yeah, anything.
E bana, mi naomba tuendelee kusapoti kwa sana.
Yeah.
Kwanza nawashukuru sana kwa namna ambavyo wananisapoti, wanapiga sapoti za kutosha. E bana, msiache kuendelea kusapoti, support sana. Support Kenny, support KingsMusic, support wasanii wote ambao tupo kwenye industry. At the end of the day, mkono uingie kinywani. Yes.
Kabisa.
Au sio? Tommy, la mwisho, upepo wa mapiano, of course Abdu Kiba amefanya kwake. Kwako umekupitia kushoto kabisa.
Nimefanya mapiano moja na lakini project ya Yogo.
Yogo.
Yeah.
Okay. Okay. Sio ya kwako wewe official.
Si yangu official ila amenishirikisha.
Kwako wewe.
Ya mimi hapana, sina.
Ufagilio muziki ama ni nini?
Hapana.
Okay.
Napenda wanachokifanya. Hata ukiangalia nilofanya na Yogo kuna utofauti fulani. Yaani hatukatai ufanye, lakini ongezea na ubunifu wako.
Yeah.
Yaani siwe copy and paste.
Okay.
Na pia hata kama unafanya ionekane kabisa huyu anafanya kwa sababu ya upepo, yani soko tu, lakini huu tunamjua iko huko.
Okay.
Lakini sasa kuna ile ambayo mtu unafanya afu unatoka kabisa kwenye flow yako yani. Yaani unakuwa wewe sasa mimi ndo yani mimi back to back, hiyo inakuwa noma.
Amapiano back to back. Okay. Nice. Of course mfano mzuri umeisema ngoma ya Abdu.
Yeah, kwa mfano Abdo ya anafanya.
Ukisikiliza kuna vitu vimebadilika sana mle ndani.
Yeah, sure.
Yaani huoni kama ni amapiano pure, kuna unyama umeongezwa.
Yeah. Kuna Kenny Guitar amepiga mule, yeah, sure.
Yes, noma sana ise.
Yeah.
Yeah.
Shukrani sana.
Bwana, asanteni sana kwa kuwa na nyinyi hapa.
Pamoja
Furahi
Bless up sana.
sana. Shukrani sana.
sana of course kidogo Lay Down ngoma kali sana, chukua time yako kwenda kuzisikiliza, zipo kwenye platform zote. Kama hujazisikiliza leo nitakusaidia pia kuweka link hapa kwenye description ya hii interview. So moja kwa moja katazame, nitaweka za YouTube hapa zikupeleke direct ukaona hicho ambacho tunakizungumza.
Shukrani sana.
Lakini faida kubwa ambayo umeipata kwa kutazama interview hii ni kusikia Tommy akiziperform live hapa akiwa na Kenny Guitar. Cha mwisho Tommy, kwa mashabiki zako.
Yeah, mimi ningependa kuwashukuru sana kwa support wanaonionyesha, na waendelee na support hii, waendelee kunisupport na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Yeah.
Nawaambia kwamba sitawaangusha mwaka huu, ni mabomu juu ya mabomu juu ya mabomu.
Yeah.
Yeah, mpaka nikate kiu yao, mpaka wenyewe wanyoshe mikono waseme basi Tommy inatosha.
Hii ni 2020 true, kwa hiyo inabidi iwe true, au sio?
Yeah, inakuwa true kweli.
Au sio?
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama. See you guys next time.